Kesha la asubuhi, Juni 2. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo umetupatia wana wako na binti zako. Asante kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda na kutuongoza. Asante kwa namna ambavyo umetupatia afya njema. Jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa sababu wakati wote umedumu kuwa pamoja nasi, na hata sasa tunaamini uko pamoja nasi. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa, fanya uponyaji kwao, na kila mmoja akiwa na ombi lake fulani, anapokuja miguuni pako asubuhi ya leo, tenda kwake na kuzidi sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema tiba ya uzembe. Warumi 12 aya 11, neno la Bwana linasema, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Maisha ya Kristo tangu miaka yake ya awali yalikuwa maisha yenye bidii ya utendaji. Hakuishi ili kujipendeza mwenyewe. Alikuwa mwana wa Mungu asiye na ukomo. Licha ya hivyo, alifanya kazi katika shughuli ya ufundi seremala pamoja na baba yake Yusufu. Ufundi wake ulikuwa na maana. Alikuja ulimwenguni kama mtengeneza tabia, na kwa hivyo kazi yake yote ilikuwa kamilifu. Katika kazi yake yote ya kawaida, alionyesha ukamilifu ule ule kama katika tabia alizokuwa akizibadilisha kwa nguvu zake za kiungu. Yeye ndiye mfano wetu. Ni wajibu wa kila Mkristo kuwa na mpangilio katika mambo, umakini na wepesi. Hakuna kisingizio cha tabia yote ya kufanya kazi ovyo ovyo. Ikiwa mtu anakuwa kazini wakati wote, nayo kazi haikamiliki, ni kwa sababu akili na moyo havijawekwa katika kazi. Zoezi la nguvu ya hiari litasababisha mikono kuwa na ustadi. Biblia haitoi idhini kwa uzembe. Ni laana kubwa inayoukumba ulimwengu wetu. Kila mwanaume na mwanamke aliyeongoka kweli atakuwa mfanyakazi mwenye bidii. Kwa kutumia vizuri muda wetu hutegemea mafanikio yetu katika kupata maarifa na utamaduni wa akili. Mavuno ya wenye akili hayawezi kuzuiwa na umaskini, asili duni au mazingira yasiyofaa. Hebu nyakati na zithaminiwe, nyakati chache hapa na chache pale, ambazo vinaweza kupotea katika mazungumzo yasiyo na malengo. Saa za asubuhi mara nyingi hupotezwa kitandani. Muda unaotumika kusafiri kwenye mabasi au treni au kusubiri kituoni, nyakati za kusubiri chakula, kusubiri kwa ajili ya wale wanaochelewa kufika kwenye miadi. Ikiwa kitabu kingekuwa karibu na nyakati hizi za muda zingetumika kwa kujifunza, kusoma au mawazo makini, ni kitu gani ambacho kisingeweza kutimizwa? Nia thabiti, bidii ya kazi endelevu na kutumia muda vizuri vitaruhusu watu kupata maarifa na nidhamu ya akili ambayo itawawezesha kupata karibia nafasi yoyote ya ushawishi na yenye manufaa. Mpendwa mfuatiliaji, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.